Ninapenda kutoa shukrani nyingi za dhati kwa DAWASA. Kwanza mapokezi tuliyoyapata ni mazuri sana kuanzia asubuhi. Injinia Mkama ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa DAWASA anafanya kazi kubwa sana na tunamshukuru sana, kwani ametupokea na amekuwa wazi kushare experience ya uendeshaji wa taasisi hii ya DAWASA. Kazi mnayoifanya ni kubwa, lakini tunashukuru kwamba leo tumeweza kutembelea hapa kwenye chanzo cha maji Ruvu Juu kote, na tumeona vyanzo vilivyowekwa vizuri, mitambo iliyopo imekaa vizuri sana, na ninaamini kabisa kwamba na sisi kwa mkoa wa Njombe tunaenda kutengeneza mfumo kama huu kwa saizi ya mkoa wetu wa Njombe na population iliyopo kutoa huduma.
Katika ziara hii wajumbe wa bodi wamejionea wenyewe mifumo namna inavyofanya kazi. Tukiri tu kwamba miundombinu yenu ni mikubwa kwa sababu pia mnahudumia watu wengi. Sisi ya kwetu itakuwa ni midogo kidogo, lakini utendaji kazi wa mifumo yote ni ile ile. Lakini mwisho, msituchoke, hawa wamekuja ni wakurugenzi wa bodi. Tutaleta sasa wataalamu ambao sasa aidha watakaa wiki kabisa kwa ajili ya kuangalia daily operation za namna mnavyoendesha mitambo yenu, vitu gani very sensitive technically kwa ajili ya kuanza kuvifanyia consideration, ili tutakapokuja kuanza kuoperate huo mtambo mpya at least uweze kuwa na maisha ya baadaye na kuweza kutoa huduma kwa wananchi, huduma ambayo itakuwa ni endelevu.
Tushukuru mwenyekiti wa bodi wa Mamlaka ya Maji Njombe pamoja na wageni alioambatana nao kwa kuchagua kwamba DAWASA ndio hiyo sehemu ya kuja kuona nini tunafanya ili na wao waweze kuona kipi kinafaa na kipi cha kuboresha kulingana na tulivyo share, ili wao wafanye vizuri zaidi na vile ambavyo sisi tumefanya. Tumewapitisha tulivyoweza, na hapa tulipofika tunawashukuru, tunawakaribisha tena, na wote tunahudumia serikali moja. Hata wakati wa utekelezaji kama wataona kwamba kuna lolote bado linahitajika, sisi kama watumishi wa umma tuko tayari.